Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Tumekutana kwa zote mazatoni kwa mitandao ya kijamii. Tuko na Juma LOKOLE. Juma LOKOLE bana ameweza kuipata ile interview ya mwanadada Paula ambaye alikuwa anajaribu kuzungumzia kwamba wao wanakuwa wanachukulia kama vile hawana mipaka, yani wale mama na mtoto kama vile hawana mipaka, yani wao ikitokea la kufanya Paula pia mamake anaweza kalifanya, mwanaume ambaye anatembea na Paula Kajala pia anaweza katembea naye. Ndio jinsi watu wengi wanakuwa tafasiri hivyo. Ndio maana wanasema mpaka sasa hivi kwamba mama angekuwa na mipaka. Kuna watu wamesema kwamba kama Kajala angekuwa na mipaka basi asingekuwa anaenda kucheza mziki na Marioo, halafu wanajipanga wote na mama kajiachia kabisa, ameweka kitovu kiko nje, tumbo liko wazi, halafu anaanza kucheza na mpenzi wa binti yake. Maanake nyie hamna mipaka kabisa. Lakini yeye Paula alikuwa anazungumzia kwamba sisi tuna mipaka, ndio maana hata kipindi kile ambacho HARMONIZE aliweza kusubutu kunitongoza mimi wakati ni boyfriend wa mama, niliweza kumchukia, nikamua kuachana naye kabisa. Na ikafikia mpaka hatua mama akamshawishi, wakawa wameachana. Lakini HARMONIZE akatumia njia ya pili kuweza kununua marange na wakajaa tena kwa mara nyingine tena, wakaja upya wakawa wameingia, na Paula akawasamee, akaanza kumuita babake. Lakini mwisho wa siku tena mapenzi akawa ndivyo sivyo, wakafikia tena hatua wakaachana. Kwa manake watu wanasema kwamba pia pesa zinafanya nyie mnakuwa mnayumbishwa sana, kwa sababu kama kipindi kile ulikuwa unamchukia HARMONIZE na ukaamua kumwambia mamako aachane naye, lakini mwisho wa siku tena HARMONIZE anawabembeleza, mnarudi kule kule tena, na wewe tena unaanza kusapotiana nao na kucheza muziki, vitu kama vile. Kwa manake mnaonekana hamna mipaka kabisa. Huyu ni Paula anakuambia wao wana mipaka, yani sio kwamba eti hawana mipaka, wana mipaka sana. Na watu sema tu ndio hivyo, wameshaamua kuona kama vile wao wana tabia za ajabu, wao ni wadangaji, wao ni watu ambao wanapenda sana maisha ya dezo. Juma LOKOLE ameweza kuposti video ya mwanadada Paula akiwa anazungumza kwamba watu wasifikiri kwamba wao hawana mipaka. Ndio maana hata kipindi kile HARMONIZE amenitongoza mimi niliamua kumchukia kwelikweli, mpaka leo hii bado namchukia, maana yake hampendi hata kidogo.
Na mtu kama HARMONIZE alithubutu kunitongoza ingawa alikuwa boyfriend wa mama yangu. I hate him. Ndio maana mtu kama HARMONIZE alithubutu kunitongoza ingawa alikuwa boyfriend wa mama yangu. I hate him. Ndio maana mtu kama HARMONIZE.
FAIZA ALLY akasema kwamba kwani shingo ya mwanangu imefanyeje? Mbona shingo imekaza? Wanasema kwamba I hate him. Wanasema utajua mwenyewe, hizo ni shida zako. Tuache sisi huku tuna huzuni, tumeuzwa na kina Abibi kama mtu ya Dubai, tunaumia kwelikweli. Mimi nafurahi nauli itapungua ya kwenda Dubai na mimi niende kabla ya wananchi kuandamana. Wanasema kwamba mmetoka kwa Rayvanny mnamchokonoa tena HARMONIZE tena, mwacheni, fanyeni yenu, hamna heshima nyie, na sisi tunajua hilo, umesharibikiwa. Juma LOKOLE wasema kwamba Juma LOKOLE na bado mamako akamrudia huyo huyo HARMONIZE aliyekutongoza wewe bila haya, kisa range, na wewe ukampokea kabisa na engagement party yao ukaenda na ukaona posti babako huyo huyo aliyekutongoza. Kwa maelezo hayo machache, ni kweli wewe na mamako hamna mipaka wala nini. Kiukweli mngekuwa na mipaka basi haya yote yasingekuwepo, yasingetokea. Inaonekana kabisa bado mnafanya ise, lakini kwamba inaonekana Paula pamoja na mamake hawana mipaka, kwa sababu huyo huyo mwanaume ambaye alikutongoza baadaye tena HARMONIZE alikuja mkarudiana naye kwa kuwadanganyisha magari na mkakubali kwenda, na kwenye engagement mamako akavalishwa pete na wewe pia ukawepo na ukafurahia na ukawa unamuita baba. Alafu leo hii eti unasema kwamba I hate him. Kiaje sasa kwa mfano, wakati wewe mwenyewe unaonekana ulifurahia kuona mamako anunua range. Wasema kwa hiyo tufanyeje sasa jamani? Kwa mfano sasa nyie mmeshaamua kutoka kwenye maisha ya Rajabu, hebu mwacheni kila mmoja aendelee na maisha yake. Masuala ya kumuongelea acheni naye kabisa, sio shida zake, kila mtu apambane na maisha yake. Na ulivyolala na Diamond huko, alishalala na mamako, unapenda kujidhalilisha nyie wapuuzi nyie, wala hatuna cha kuwatetea nyie, ni wapumbavu wewe na mamako. Sasa mbona ulilala na Diamond na wakati Diamond pia amelala na mamako? Mbona hautaki Jamani, acha ujinga wewe. Diamond Platnumz hajawahi kulala na Paula. Ulikuwepo? Wasema nilikuwepo nikashika na miguu wa Paula. Kausha kijana, ujui kitu kweli, kalala naye tena. Shukuru umepewa umbea bure. Sisi tulipia kwa Mange ndio tunajua ukweli. Wasema kwamba haja kutongoza, mlikuwa wapenzi na mkazagamuana na mwisho wa siku mkaja kuachana. Shingo yake inacheza kama nyoka aliyeibiwa watoto wake. Wasema kwamba aibu unaona mimi, kaeti I hate him. Mamako alikuwa anakula dudu daily la Harmonize. Mlivyokuwa cheap akakutongoza nawe pia ukakubali na ukaanza kusupport na nyimbo zake zote. Harmonize mkaja jamani. Wasema sikuti Harmonize alikuwa anakujaribu tu na wewe ukajaa maskini wa Mungu. Sasa si alikuona umekaa kidangaji dangaji kimalaya malaya, ndio maana Konde Boy akakutongoza. Wasema nyie ndio mnamruhusu kufanywa hivyo. Anatongoza mmoja, mnaenda wote, mnahamia nyumbani kwa mwanaume. Kwa Marioo nako mamako anajua kila kitu, anajua pale ni kwa mpenzi wako, lakini kila siku anaenda pale kucheza mziki. Kwa manake inaonekana kabisa hana mipaka ya kwamba hapa ni kwa mwanaume wa binti yangu, inabidi mimi nisiende. Wasema hawana jipya hawa, mara Rayvanny mara Harmonize. Juzi alisema Marioo ni mtu mpumbavu kabisa, akitie chake maji. Paula na mamake ni wawindaji haramu, inafaa wafutwe na wakamatwe kabisa. Kwenda na wewe tumekuchoka bana, katengeneze wigi hilo, alimesimama kama mifagio ya watoto wa shule za msingi. Wasi kwamba sasa hapo anaongea au anasoma, hebu atupishe kwanza huko, sisi tuna mawazo tumeshauzwa. Wasema wewe sasa mama yako karudi kufanya nini kwa wakati boyfriend wake alitaka ale kuku na mayai? Kumbe akili zake na wewe akili ni moja, wote mnafanana akili za kipuuzi. Wasi kwamba usisahau kumtaja Diamond pia. Wasi kwamba hivi huwa hamjielewi. Hivi kolokolo jamani, mimi najiona kabisa Maza ananipa rana ya kutembea na mtoto wa kiume, lakini nyie mnatembea mwanaume mmoja, mnashia mama na mtoto, lakini bado mnajiona mko sawa. Wasema kinazidi kujidhalilisha, kwani sheria inasemaje kuhusu kutaja majina ya watu? Wewe na mamako akili zenu ni sawa, kwa hiyo wanaume hawaoni shida kuwatongoza wote pamoja. Wasema ndio kafeli, kumbe shule ya akili yetu iliishia hapo, eti I hate him. Wasema kwamba akijaribu kwa sababu alikuwa ni kadangaji, alikuona kabisa wewe ni mgawaji, that's why Harmonize akabidi kutongoza na wewe tena. Hemu msituvurugie, tumechoka, tusha kinaye stori zenu za kijinga ambazo hazina maana yoyote. Wasema kwamba mbona inafikia hatua bwana, mnakuwa mnaongea vitu vya kijinga tu wala ambavyo havina maana. Nyie mlitumika mkazagamliwa na mkaachwa, kwa haina shida tena kutuanza kutuambia eti I hate him kwa aje sasa, wakati Konde Boy kashapita na wewe kapita na mamako pia, mtuache.